Uwezekano wa klabu ya Young Africans kuweza kupenetrate kupenya katika hatua ya makundi kwenda katika hatua ya robo fainali ni mkubwa. Ukiangalia mpaka sasa hivi Young Africans amekwisha kukusanya pointi 1 akicheza michezo mitatu. Mchezo mmoja akipoteza nyumbani, mchezo mwingine akipoteza ugenini na mchezo mmoja akivuna sare ugenini. Mpaka sasa hivi ana michezo mitatu ambayo katika michezo hiyo mitatu miwili atacheza Benjamin Mkapa, ni atacheza nyumbani na mmoja atacheza away. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kuchanga karata zake, kwa sababu hiyo michezo miwili atakayecheza nyumbani anatakiwa afanye afanyavyo asipoteze, na huo mchezo mmoja ambaye atakwenda kucheza na Al Hilal ugenini, yumkini atacheza na Al Hilal ambaye atakuwa tayari amekwisha kufuzu, kwa sababu sasa hivi Al Hilal ndiye anayeongoza kundi. Kwa hiyo yumkini ukawa ni mchezo wa kukamilisha ratiba ambao Al Hilal hata kaza sana kama alivyokaza hapo Taifa. Kwa maana hiyo ninaweza kusema kwamba uwezekano wa Yanga kuweza kufuzu au kutokufuzu upo mikononi mwao, ukiangalia taswira ya kundi inapokwenda mpaka sasa hivi. It's okay. Vipi kwako mpenzi mfuatiliaji na mdau wa soka, kwa uchambuzi huo mfupi uliouona, unadhani kuna nafasi yoyote ambayo Yanga anaweza kuipata? Drop comment yako hapo chini, tukutane hapo. Subscribe. What can I say? Ni hivi. See you the next time.